Hii ni Chris TV na mimi naitwa Tiza the Gospel. Ebana, tuko kwenye mtaa kwa mtaa, tunafanya fanya upelelezi. Tunateta teta wa star ambao wanafanya vizuri. Ebana, hizi ndio njia zetu hapa. Nimetoka zangu Mgomere, ndio hivi naitafuta Kiwanya hivi, na kuna wajanja ambao wanafahamu muziki zaidi yako, si ndio? Ehe, basi ndio hapa sasa ndipo tutaendelea kutembea na wewe star ambao unanifuatilia sasa hivi na unaniangalia, kuna cha kujifunza hapa, si ndio? Yep. Watu wanataka nini kutoka kwako na vitu gani ambavyo ulivifanya katika mwaka wa 2023, ni vitu gani ambavyo unataka kuifanya, si ndio? Yes, na hapa niko naitafuta Kiwanya. Okay? Kiwanya. Eh bwana, asikudanganye mtu, hakuna kitu ambacho wewe unaweza kukifanya bila kuwa na objective. Na sisi objective yetu kutoka kuingia mtaani ni kukuhakikishia tu wewe, kukuletea story mbalimbali ambazo zinawahusu wasanii na kuwateta teta kidogo, vitu gani ambavyo wanataka kuvifanya, ni vitu gani ambavyo wanataka kuviepuka, ni vitu gani ambavyo wanataka kujifunza kabisa kwenye industry, right? Endelea kuwa pamoja nami. We gotta talk. Njoo kwanza tupige story kwanza hapa kakaangu. Njoo kwanza.
Sio fresh.
Mambo vipi?
Poa.
Sema tumekukuta kwenye mitaa yako. Hapo uko unatoka wapi na unaenda wapi ndugu yangu?
Si niko mita yangu hapa, niko kama home. Yeah.
Unaenda wapi sasa?
Mimi naenda nyumbani.
Nyumbani.
Yeah.
Sema tunashukuru sana kwa kuwa tumekutafuta kwa muda mrefu na tumekupata.
Sio kweli.
Kwanza hii surprise kwanza umechukulia vipi ndugu yangu?
Yeah, poa tu. Mimi naona poa tu fresh. Yeah.
Ukisema sasa DYD, sasa nataka tufahamu kwanza mwaka huu wa 2023 umeisha, si ndio? Kwa utendaji wako wa kazi, wewe unaipatia asilimia ngapi?
Mimi naona
Namna gisi ulivyotumika katika mwaka wa 2023.
yeah, huyu mwaka umeisha, sikutumika sana, lakini na imani kama huyu mwaka tutafanya mazuri. Yeah, Mungu aki bless.
Wewe unahisi ni kwa sababu gani hakutumika sana mwaka huu ulioisha?
Yeah, unajua sababu ni nyingi, sababu ni nyingi, lakini kitu cha kwanza ni uwezo. Yeah. Hauwezi kufanya mambo mazuri kama huna uwezo. Lakini ukishapata uwezo na ukijipanga fresh unafanya mazima zaidi na watu wanaona kama umefanya kazi.
Sema DYD, si Mungu amebless, amesaidia, ametufikisha kwenye, ametutoa kwenye mwaka wa 2023 na ametuingiza kwenye mwaka mpya sasa, si ndio? Ni vitu gani sasa ambavyo viko vimepangwa kwenye mipango tunakuja kuvifanya katika mwaka huu?
Yeah, tumefanya mengi. Huyu mwaka umeisha, nimerekodi ngoma, tena ngoma kalikali nzuri. Yeah, mi na imani huyu mwaka ndo hizo ngoma zitatoka, tutakuja kuzisikia. Yeah.
Sema ni ngoma ngapi na tutarajia kitu gani kutoka kwako katika mwezi huu?
Yeah, kama ni ngoma mbili tu, lakini ngoma mbili za shule zimerekodiwa studio kubwa. Yeah, tumesafiri kidogo, tukaenda town, tukafanya mambo mazima. Yeah, na imani watu wataenjoy sana.
Sema tuko kwa mtaa kwa mtaa leo, na tumepata nafasi ya kukutana na wewe, si ndio? Sisi lakini tulikuwa tunamzungumzia star ambaye anafahamika kwa jina la Fabby Tozzzy. Huyu star wewe una kipi cha kumzungumzia?
Yeah, huyu bro yuko poa, lakini huwa mimi siwagi mnafiki, kuna vitu vingine nakuwa naongelea.
Yes.
Yeah, yuko poa.
Yuko hapa na kuangalia.
Yeah, yuko fresh, anafanya vizuri, lakini kufanya vizuri kwake kuna watu wengine huko nyuma naweza kawasogelea. Unajua tukisema Burunga, tukisema Nyaburunga, tukisema mkoa wa Rumonge, kuna msanii ameenda kudupresent Bujumbura, inatakiwa ujipange kweli kweli. Inatakiwa uende na kazi zimeenda shule. Ya, kwa hizo kazi zimeenda shule Rumonge kuna wasanii wengi, kuna wasanii wengi wana uandishi mzuri, kuna wakina Arno Beach, kuna wakina Msamaria. Mpaka wasanii wengi wanajua uandishi. Kumbe tukienda pamoja na tukifanya kitu kizima tukaandika ngoma kali, haijalishi nani ataimba, haijalishi ataimba Fabby Tozzzy, haijalishi ataimba msanii gani, lakini sisi tunataka msanii wa Rumonge kudupresent Buja. Itakuwa nzuri sana, itapendeza. Sio kila msanii sijui akiona ana pesa kidogo ndo ameenda amenyanyuka, sio poa. Inabidi ushirikiano. Huyu msanii ni mkubwa na hatua yuko anaipiga ni nzuri, lakini kuna vitu vingine anavikosa. Ya, anakosa ule ushirikiano wa wasanii wenzake. Ya.
Sema ngoma zake sasa ambazo wewe unazikubali ni zipi bro?
Ya. Siwezi kusema eti ngoma zake nazikubali.
Hazijakufurahisha wewe?
Yaani ngoma zake mimi hazinifurahishi.
Why? Kwa nini?
Hajaimba vigezo vyangu.
Kwani wewe ushauri wako ni upi sasa kwake kutokana na hii style yake ya ngoma zake ambazo anaziimba?
Ya, ngoma zake ni nzuri, lakini mimi sijapenda. Ya, unaweza ukafanya kizuri, mimi sipendi. Wengine wakapenda. Ya, mimi sio shabiki wake, lakini ni rafiki yangu.
Na mimi siwezi kuwa shabiki wako kwa sababu mimi niko rafiki yako. Hapana. Siku utapenda kizuri cha kunifurahisha. Ya, nitapenda na nitakuwa shabiki wako. Ya.
Sema katika mwaka sasa huu wa mwisho, huu mwaka wa 2024, ni kitu gani sasa ambacho wewe ungemshauri akifanye sasa?
Ya, kitu cha kumshauri ni msanii mzuri, ni msanii wa kujituma. Ameenda, amedupresent kidogo. Lakini taoni kuna wasanii wakubwa, kuna vigogo, anatakiwa aombe ushauri. Ya, unaona bana, nikupe kidogo. Mimi naweza nikaandika ngoma mimi, wewe ukaimba. Alafu wewe ndo utakula hiti na ngoma itakuwa ni yako. Lakini Wanyarumonge wana shida. Mimi nikiandika ngoma nikimpa msanii, yani yeye anaona kama amezalilika. Sio vile Diamond anaandikiwa, Alikiba anaandikiwa na anaenda kufanya mambo makubwa huko mbele. Kumbe kuna wasanii Rumonge hawana uwezo wa kipesa, lakini wana kipaji. Kumbe sasa awasogelee wale, tuwe umoja, tuungane, atengeneze ngoma kali. Ile ngoma kali ndio itamtambulisha.
Nakuelewa sana DYD. Eh bwana Fabby Tozzy, kuna la kujifunza. Eh bwana, ni twende basi, twende sasa bwana. Ulisema ulikuwa unaenda wapi?
Ya, mimi naenda nyumbani.
Okay, sasa ngoja sasa tuongozane njia, okay? Okay, safi.